Bunge, hii ni zahanati ya kijiji cha Miyuyu. Wananchi hawa ni katika vijiji ambavyo vilikuwa well organized huko nyuma. Fikiria wakati hawana hata mtu wa darasa la saba, walikuwa na magari kijiji hiki. Lakini pia wakaamua kununua hisa za CRDB. Wamenunua hisa zaidi ya 80,000 yaani wakati CRDB inaanza. Sasa wakati wanafikiria kujenga zahanati, wameamua kuchukua hela zao tu za hisa wakajenga hii. Sema hatutaki kumchangisha mtu, na hata wale wazee wale wameweza kuwashukuru shukuru kwa kuwapa sabuni na nini. Kwa hiyo wamefanya kazi hii ndani ya miezi 2 iliyopita, na kama unavyoliona hili jengo hapa limefikia kwenye hatua yetu sasa. Na kwa sasa hivi taarifa nilionayo, hili ni boma pekee la zahanati ambalo linangojea milioni 50 ya kumalizia. Kwa kweli wamejenga kiutaalamu sana na liko vizuri, na ni vizuri tukakuonyesha pale. Wanataka vyoo, hawataki tena vya nje, vyoo vyote wanataka viwe attached na jengo hili. Kwa hiyo hapa tunakabidhi rasmi jukumu la zile milioni 50, vyoo vyao ni hivi. Vyoo hivi hapa. Sasa wanazungumza kwamba wanataka engineer aje iko kiwe choo peke yake, kwa maana ingilie pale mlango, na hiki kipo peke yake kwa ajili ya madaktari na wauguzi. Alafu hivi hapa navyo vitenganishwe kama vilivyo, mlango uwe huku, aingilie pale na aingilie hapo. Kwa hiyo ni swala la ushauri wa mainjinia tu linahitajika. Hii itakuwa ni zahanati ya mfano kwa ubora na appearance. Kwa hiyo hapa sasa tulishawakabidhi halmashauri, sababu ndio hatua ambayo inatakiwa kuwakabidhi watu halmashauri. Tumefikia hapa, nadhani ile 50 itakayotoka sasa hawa itakuwa imewasaidia wa mwanzo kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kijiji ambacho kusema kweli walikuwa very aggressive kwa mambo ya maendeleo.
Ni kweli.
Ndio ile ile ya kusema wale wa nyuma walifanya mambo makubwa sana, sisi wa sasa hivi hatuna tunachofanya, sababu wao wanaenjoy maamuzi ya watu wa darasa la 4 la 5 ya mwaka 76. Ndio wanaenjoy sasa. Kwa hiyo nitaka nikuoneshe ili angalau kwenye budget tusikimbizane nayo, ingawaje hizi zinatoka tu kwa mfumo maalum, lakini tuingize wananchi wa enjoy kile walichokifanya.
Kwa hakika kwa nilichokiona hapa Miyuyu ni kitu cha mfano, na ni kweli wananchi hawa katika kijiji waliweza kununua hisa miaka hiyo, miaka ya 94 huko nyuma CRDB ilikuanzisha, na ile gawio lao la kila mwaka wakaamua wachukue faida yao kidogo wawekeze katika kujenga hii zahanati. Kwa hiyo mimi nimeipokea na imeshafika kwenye lenta na ndiyo sheria inavyosema, na kwa sababu ndio tuna zahanati moja tu katika jimbo letu ambayo imekamilika kwa 100% ikisubiria nguvu tu ya serikali kuwekeza milioni 50 ili zahanati iweze kuanza kutoa huduma. Kwenye hili nawapongeza sana wananchi wa Miyuyu na ninalichukua na tunaenda kuliweka katika mikakati yetu ili ianze kunufaika mapema kabisa. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya na pia wanaotoka Ndanda pia wao wa katikati ya Miyuyu na Ndanda waweze kuwa wanapata tiba hapa. Lakini pia hii zahanati itakuwa mwarobaini hapa, tunapata ajali nyingi sana. Kwa hiyo kwenye mlima wetu wa Miyuyu, kwa hiyo kwa kurahisisha maendeleo ya zahanati yetu, tutarahisisha huduma ya kwanza kwa wananchi wetu ambao bahati mbaya ikitokea wanapata huduma hapa. Kwa hiyo hii ni zahanati ya kimkakati nimeweza kusema. Kwa hiyo mimi naichukua na tutaifanyia kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutamaliza ili wananchi waone jitihada ambazo zinafanyika na serikali katika kuwaletea maendeleo karibu. Kikubwa mimi nakuomba tu waendelee kutumia hisa zao, zile faida wanazozipata kwa maendeleo mazuri kama haya. Tayari wamemaliza hili jambo, sasa gawio likitokea lingine waongeze tena nyumba za watumishi. Gawio likipatikana lingine waongeze nyumba tena za watumishi. Manake hii tu baada ya miaka 3, 4, 5 tukifanya hivyo haitakuwa tu zahanati, tunaweza kuwa na kituo cha afya pia kwa nguvu za wananchi ambazo wenyewe wamezipata. Kwa hiyo mimi nikupongeze wewe binafsi, hongera sana, na kwa hakika bila mwongozo wako haya yote singefanyika. Mungu akubariki sana. Asante.